Rais Kikwete amesema hayo katika mahafali ya kwanza ya shule ya sekondari ya Wama Nakayama ambapo yeye alikuwa mgeni rasmi.
Msisahau shabaha iliyowaleta hapa, yaani kupata elimu itakayowapa fursa ya kujikomboa na mazingira mliyotoka na hali ya maisha yenu kabla ya kuja hapa. Jiepusheni na shauku ya kuolewa mapema. Mrisho Mpoto ametuonyesha hapa kidogo, maana majamaa laghai yako mengi huko mtaani, hayakosekani. Mabazazi ni mafataki, mafataki hayakosekani huko mtaani.
Naye mwenyekiti wa WAMA ambao ndio wamiliki wa shule hiyo, Mama Salma Kikwete, amesema lengo la kuanzishwa kwa shule hiyo ni kuongeza jitihada za kumkomboa mtoto wa kike.
Tulianzisha shule ya Wama Nakayama ili kutoa mchango wetu katika juhudi za taifa letu za kumkomboa mwanamke. Katika hili tumelenga kutimiza malengo ya taasisi ya WAMA tuliyojiwekea ya kuwapatia fursa za elimu ya sekondari watoto wa kike wanaotoka katika mazingira magumu wakiwemo yatima. Tunatekeleza mkakati huu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao baadhi yao leo hii wapo hapa nasi. Tuna wadau wa ndani na wadau wa nje.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa amesema serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kutoa elimu kwa wananchi wake.
Katika utoaji wa elimu hapa nchini kwetu, serikali kupitia wizara yangu itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika jukumu hili kwa kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi wenye malengo ya kuwekeza katika utoaji wa elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari na hata kwa elimu ya juu. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mama Salma Kikwete.
Katika mahafali hayo, mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi amehudhuria na kuahidi kuisaidia shule hiyo shilingi bilioni 1 kwa kipindi cha miaka 5.
Kwa sababu ya kuguswa na yale ambayo nimeona leo, Mheshimiwa Rais, niruhusu na mimi nipende kushirikiana na Mama Salma katika kazi hii kubwa. Kwa kuanzia, Mheshimiwa Rais, kwa muda wa miaka 5 ijayo kuanzia sasa, itakuwa na muunga Mama Salma mkono kwa kutoa shilingi kila mwaka shilingi milioni 200.
Ana huruma, ana upendo, na anayoyafanya hapa anayafanya kwa kuguswa na anayafanya kutoka kwenye moyo wake. Kaka yangu nimemshirikiana naye kwa muda mrefu kwenye mambo mengi, hata kabla sijawa rais, hata wakati nikiwa waziri na kabla ya hapo namfahamu. Kwa hiyo nidhani niseme hayo tu kwa niaba ya Mama Salma. Tunakutakia shughuli njema unaokwenda, lakini ujue kwamba hapa nyuma unaacha raha sana, au sio vijana?
Katika mahafali hayo walihudhuria wadau mbalimbali akiwemo mkurugenzi mtendaji wa ITV na Radio 1 Joyce Mwavile, ambapo wawakilishi wa mashirika ya NCCF na PSPF wameahidi kujenga darasa moja kwa kila taasisi.